Maana yake.
50,000 baba, kama una ulimi.
Najua maana yake na ninawaahidi nipeni tu kura.
Umeisha hiyo baba, imeisha.
Hii hapa mimi mashamba haya nasema si shamba la Sino, sijui hamjalipwa, sijui kitu gani mnafanya nini. Siku hiyo hiyo tamko tu. Kalipeni wale watu mtalipwa siku hiyo hiyo. Mimi nawaambia. Siwatanii wala siwadanganyi. Kwa sababu vile vitu ni haki yenu. Hamkuchagua kuzaliwa Tanzania sehemu yenye neema. Hamkuchagua. Mlijikuta mko Tanzania. Mungu akawajalia maliasili, akawajalia wanyama, akawajalia madini, akawajalia ardhi nzuri, akawajalia maji, akawajalia kila kitu. Leo hii vitu vyote hivi ambavyo ninyi mmejaliwa vinachukuliwa na watu wachache. Hii haiwezekani. Kataeni ndugu zangu wa Tanzania. Kama kuna kitu kidogo hapa Tanzania, tuna kila wote hicho hicho kidogo kitutoshe hivyo hivyo kilivyo. Mimi mashamba ya watu ambao wanaweka hapa na ninyi mnakosa pa kulima, mimi nitayafuta mpewe ninyi ya kulima. Nitayafuta nikiwa rais hapa. Mimi naringia vifua vyenu, lakini nasema haya maneno yote, lakini naringia vifua vyenu kwamba ninyi msiponipa kura, haya maneno yataisha hapa hapa kwenye jukwaa hili hili. Lakini mkinipa kura,
Choka, Mama Samia kaza kufunga magoli tu kila siku.
Mama Samia tunampeleka Kizimkazi kesho kutwa akacheze na wajukuu. Mama Samia habari yake kuisha huyo, tunampeleka tu Kizimkazi pale, kama ni kula amekula mno, tutamjengea hapo kajumba kadogodogo pale Kizimkazi, au anacheza cheza na wajukuu zake pale, halafu anakuja kunisalimia kidogo Ikulu, na mimi nasema leo nilikuwa na mgeni rais aliyepita Samia Suluhu Hassan alikuja kunitembelea hapa, ila sisemi kwamba aliharibu sana nchi. Na mwacha tu ale ka pensheni kake na yeye polepole hapo, kwa sababu amejipangia pangia mipensheni pensheni hapo. Wacha wale hiyo mipensheni yao akatulie Mama Samia huko, na Profesa Kabudi akafundishe chuo kikuu. Wekeni watu hapo bwana wenye kuweza kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu, elimu itakuwa bure kabisa. Samia anawadanganya kwamba elimu eti kwamba elimu wanalipa kidato cha kwanza mpaka cha sita wanasomeshwa bure. Hapana, hiyo michango mnayoitoa ni zaidi ya ada. Mimi nafuta hicho kila kitu chote. Nimesema afya bure, elimu ni bure mpaka chuo kikuu. Hakuna mkopo wa elimu chuo kikuu, ni pesa. Mimi wakati nasoma sekondari, nimesoma Shinyanga sekondari kule Usukani kwetu, tulikuwa tukienda shule unapewa pesa. Ukiwa shuleni unakuta kule kila kitu, unakula. Ukitoka unapewa na nauli ya kurudia nyumbani. Unafika nyumbani unamnunulia na kanga mama yako. Tunapewa. Leo hii kwa Tanzania imekuwa na mkosi gani? Mkosi wote huo ni Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waoga kubadilisha kwa sababu ya kutishwa vita. Nataka niwatolee mifano. Kenya hapo Ruto anatawala kupitia chama cha upinzani, hatujaona vita. Malawi hapa chama cha upinzani ndio kinachotawala, hatujaona vita. Zambia hapo chama cha upinzani ndio kinachotawala, hatujaona vita. Botswana chama cha upinzani ndicho kinachotawala, hatujaona vita. Senegal walimkamata mpinzani mkuu kama alivyokuwa Lissu hapa, wakamkamata na wapinzani wengine kama Mpina hivi wakakamatwa Senegal. Wao walitamka neno moja tu, yule aliyeachwa nyuma kama mpinzani ambayo serikali iliona kwamba hawezi kuongoza, hawezi kushinda, wakatamka wao wakiwa magerezani kwamba mpeni huyo kijana kura zake. Senegal akachukua kijana wa miaka 43 mpinzani, serikali chali, hakuna vita. Ninyi Watanzania wenzangu mnatishwa na Chama cha Mapinduzi eti kwamba huwezi kumpa mpinzani, usifanye majaribio kwenye nchi yako. Samia alisoma chuo gani cha kusomea urais? Aliupata urais kwa bahati mbaya tu, aliupata urais kwa bahati mbaya tu. Aliwahi kusikika kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi anasema yawezekana hata hii katiba leo tuibadilishe tu, ili ikiwezekana makamu wa rais wasio wanarithi. Katiba imekuweka hapo madarakani, hiyo hiyo mbaya, ukatangazwa wewe kuwa madarakani pale, hiyo hiyo katiba mbaya, leo unaita kitabu tu. Jamani, Samia hawadharau kiwango cha lami, hajadharau hivi hivi.